Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayka ya sayyidi ya Rasulullah, salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea tafsiri ya surati Sajda na tumesimama jana katika aya 23 yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil. Naigawa sehemu tatu aya hii. Sehemu ya mwanzo, walaqad ataina Musa alkitab, na kwa hakika tumempa Musa kitabu. Na kitabu cha Musa kama tunavyojua ni Taurat, kitabu cha Isa Injili, na kitabu cha Daud Zabur. Ha? Na haya ndio majina tunayasoma kila wakati tunaposoma Qur'an, na Qur'an au Furqan kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Ibrahim tunasoma katika Sabihi mwisho suhufi Ibrahima wa Musa, maandishi aliyoshushiwa aliopewa Ibrahim na Musa. Kwa hivyo walaqad atayna Musa alkitaba, na kwa hakika tulikwisha kumpa Musa kitabu na Taurati. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba katika mitume waliokuja kabla Musa akapewa Torati na kitabu. Alafu akasema fala takun fi miryatin min liqaihi, fala takun, basi ewe Muhammad usiwe fi miryatin, fi ndani ya shaka au katika shaka, yani usiwe na shaka min liqaihi, min liqaihi, usiwe na shaka wewe katika kukutana nayo au kukutana naye au kukutana nalo au kukutana liqaihi. Tukaeleza jana itakuwa kwamba fala takun fi miryatin, usiwe na shaka katika nini, ikiwa min liqaihi, min liqai Musa au min liqaihi min kitab, min liqai kitabu Musa Taurat, au min liqaihi kama mashekhe wengine wanasema min liqai, kukutana nini yale yaliyomfika Musa na wewe yatakufika. Kwa hivyo una subra kama alivyokuwa na Musa. Hizi kauli tatu zimepokelewa na wafasiri mbalimbali, na waliosema kama jana tumeelezea, waliosema min liqaihi, min liqai Musa, utakuwa usiwe na shaka kukutana na liqaihi, ikiwa hii ha dhamir, yani pronoun dhamir ya kuwa ni Musa, kwa sababu katajwa Musa mwanzo, vitu viwili vilivyotajwa, laqad ataina Musa na alkitab Taurat, au sio? Kwa hivyo ikiwa utakutana nayo yale yaliyokuja katika Qur'ani utayaona yametajwa pia katika yalipokuwa katika Taurata, yamehamishwa huku baadhi yao, au sio? Baadhi ya mambo, maamrisho, mambo ya ibada, mambo mengineyo yametajwa. Kwa hiyo utakutana nayo katika wahi tunakushushia, huenda pia kama maana hiyo eh? Au lakini kama ulivyosema min liqai Musa, utakuwa usiwe na shaka tutakutana na Musa, na imetokezea katika Isra na Miraj, tunasema amekutana na mitume wote akawasalisha Baitul Maqdis, alafu kisha akakutana wakati anapanda mbingu baada ya mbingu, akakutana na Musa, na Musa akamwambia rudi kwa Mola wako kaombee umma wako watuweza kustahimili sala 50, nenda omba, nenda kaombe mpaka zikafika 5. Mwisho akasema nenda kaombe, bado ambia la, tena hapo nastahi kwenda kuomba. Na mengi mengineyo aliuliza. Kwa hivyo alikuwa na haja na kumuuliza Musa, akamuuliza wakati wanakwenda juu. Tayib, ikawa min liqai alkitab fala takun fi miryatin min liqai alkitab, ikiwa kwamba usiwe na shaka utakutana na kitabu, kitabu hicho utakutana vipi? Na hali vitabu vyote vimeshaharibiwa, vilopunguzwa, viliopunguzwa, viliozidishwa, viliokazidishwa, wakatoa wakaongeza yao wanaotaka. Kwa hivyo wakakiharibu kitabu mpaka ikabidi Mwenyezi Mungu kuleta mtume mwingine na kutunga na kitabu kingine, na ndio kaja Isa, na baadaye akafanya aliyofanywa mpaka ikabidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje na ashushiwe Qur'an. Kwa hivyo ikiwa min liqaihi, ikiwa min liqai kitabu, utakuta wale watu ambao waliobeba nyoyoni mwao kitabu hiki na watakuthibitishia ukweli wa yaliyokuwa mwanzo katika Taurati kabla hakijaharibiwa, kabla ma harafuha, kabla hawajabadilisha wakapunguza wakazidisha wakafanya wanavyotaka. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu akajalia kusilimu baadhi ya wale ambao wakifuata Taurati kama Yahudi, akiwemo mmoja wao Abdullah ibn Salam akathibitisha, na wanasema Mwenyezi Mungu, alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wanamjua Mtume Muhammad na yale atakayokuja nayo kama wanavyojua watoto wao. Bali waliacha huko walipotoka, walipokuwa kikao, wakakimbilia Madina, wanaishi Madina kwa sababu wanajua hapa ndipo mahbatul wahi, hapa mahbat Rasulullah, hapa ndio pahala pataposhuka wahi, hapa ndio pale patapokuja kukaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abdullah ibn Salam alipofika haya akathibitisha ukweli kutokana na vitabu walivyosoma wao vya Taurati. Kwa hivyo akawaambia, tunathibitisha ukweli wako kwa sababu tumesoma haya kwamba na umefika wakati wake na sifa zake zote unazo wewe kama ilivyotajwa katika kitabu. Ama wale waliobadilisha wamebadilisha. Hakijaa nur na huda na kitabu munir kama kwa sababu wameshaharibu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia nur na huda na kitabu munir katika nyoyo za watu waliothibitisha ukweli wa Taurati na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika dini. Ama kuja min liqai ma laqiya Musa, kupambana na yale yaliyopambana na Musa, haya ndio mengine pia wamesema hiyo maana. Sasa kipande cha mwisho, waja'alnahu hudan li bani Israil, kipande cha tatu katika aya hii, waja'alnahu hudan li bani Israil, na tukajalia na tukakifanya kuwa ni uongofu kwa wana wa Israeli, Bani Israili. Na tumesema siku za nyuma, Bani Israili ni watoto nani? Watoto wa Yaqub. Yaqub akiitwa Israil, mpendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Israil. Na kwa hivyo watoto wake 12 wakafanya makabila mbalimbali ya Bani Israil, watoto wa Israili, watoto wa Yaqub. Kwa hivyo kizazi cha Yaqub ndio vinaendelea kushushiwa wahi na mitume kuwa katika mlolongo wa vizazi vyake, dhuria yake mpaka kufikia Isa alayhi salam. Alafu baadaye ukahamia utume katika Ismail na mjukuu wake Ismail, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ibnu Dhabihain, Ibnu Dhabihain, mtoto wa chinjwa wawili. Na kwa nini? Kwa sababu babake baada ya kusha nani, babu yake Abdul Muttalib alikuwa anahisi, anasikia kama ndoto, anaambiwa ihfir Zamzam, ihfir Zamzam, chimba sehemu fulani fulani, nenda ukachimba, utatoka maji ya Zamzam. Watu wakawa wanamcheka wenzake, masahibu zake, unajua katika baraza yao na ujana wake, na ndo kwanza anaye mtoto mmoja tu Al-Harith, ujana wake Abdul Muttalib, na yeye ndo alikuwa kiongozi wa Bani Hashim. Kwa hivyo akaambia njoo nisaidie, akasema chimba peke yako. Wakawa wanamcheka kwa na mtoto mmoja, wenzake wana watoto wanne, watano, sita, wanaojulikana kwa ushujaa. Akaambia nyinyi mnanicheka, basi mimi nitachimba na mwanangu, na Mungu kama atanipa mimi watoto 10 nitamchinja mmoja kumtolea mhanga. Ikawa kaendelea kuzaa, kaendelea kuzaa, alifika mtoto wa 10 Abdullah, babake Mtume sasa. Sasa ile ahadi nitoe niweke, ikawa nahangaika vipi nitamchinja mwanangu kipenzi changu abadan. Ikawa natafuta njia gani ya kucancel ile kiapo chake, mpaka marohbani nao mmoja kaambia chinja ngamia 100 ugawe wache watu wale, iwe Eid kwa watu wote mpaka malizike ngamia 100, itakuwa badala yake umeshamsevu mtoto wako Abdullah, na ndio alikuwa kipenzi chake Abdul Muttalib. Kwa hivyo tena pakachinjwa pakana makaramu, Maka nzima imezungumzwa kwa Kwa nini? Kwa jinsi ya fujo iliyofanya katika karamu, chinja ngamia mia kwa siku ngapi watu wanakula nyama tu, si maskhara. Lakini Abdullah kaishi ili apate kuleta nuru, basi kiasi aweke mbegu yake kwa Bibi Amina binti Wahab, alafu kisha Mwenyezi Mungu akamfisha Abdullah, akabakisha mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tumbo la Bibi Amina mpaka kumzaa akiwa babake ameshakufa kabla hajazaliwa, hajamuona babake. Lakini hivi ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu azaliwe akiwa babake ameshafariki. Hata la yaqula abi abi bali yaqula rabbi rabbi kama alivyosema Sheikh Kishki wa Misri, hata asiseme abi abi, basi azoee kusema rabbi rabbi, mola wangu. Tayib, ikawa huyu ndo dhabihi alawwal Abdullah babake. Na dhabihi wa pili, kisa kimekuja katika surati Safat, namna gani amri iliyokuja katika ndoto kwamba mchinje Ismail mwanawe, alafu mwisho baadaye Mwenyezi Mungu akamshushia kondoo, ikawa Mwenyezi Mungu amemsevu na Ismail asichinjwe, lakini ilikuwa ni mtihani kwa Ibrahim. Na huyu Ismail ndio kizazi chake cha mwisho, huku tena anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni min walad Ismail, walad Ismail nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naye ni dhabihi wa pili. Kwa hivyo Mtume sasa unaposikia kisa Ibnu Dhabihain, mtoto wa chinjwa wawili, ujue ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi nabi, Allahumma salli alayhi, ibn Dhabihain, ibn nani ذبيحين، الذبيح الأول إسماعيل عليه السلام، الذبيح الثاني عبد الله بن عبد المطلب. Sasa na waja'alnahu hudan li bani Israil, kwa hivyo tukafanya ikiwa kitabu, ikiwa mtume yani ikiwa ni kitabu ikawa ni uongofu na watu wakaongoka kutokana na kitabu hichi. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba katika ahli walioshushiwa Taurati, wafuasi wa Musa alayhi salam, kuna watu walioshika imani sahihi, na sehemu nyingi, aya nyingi zimetaja kuelezea haya. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nasoma min ahli alkitab ummatun qa'imatun yatluna ayati llah ana al-layl wa hum yasjudun, katika Ali Imran. Laisu sawaa, inaanza aya, hawawi sawasawa wote, kuna wafuasi wema na kuna wafuasi wabaya. Laisu sawaa, miongoni mwao min ahli kitabi humo humo na ummatun, watu wamo ndani yake qaimatun, wanasimamia haki na kuifuata kama alivyokuja nayo Musa, katika wafuasi wa Musa hao katika Bani Israili ummatun qaimatun, wanakwenda straight katika kufuata hidayah iliyokuja katika Taurati. Yatluna ayati llahi ana al-layl wa hum yasjuduna, wanasoma walipokuja kuiona Qur'ani wakaamini wakafuata, wamo katika hao. Ikiwa wanakusudia watu wakati wa Musa, basi walikuwa wakimfuata Musa sawa sawa. Ikiwa wanakusudia wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba pia walikuwa kina Abdullah ibn Salam na wenziwe waliosilimu wakasisitiza kwamba ni ukweli, kwa sababu katika vitabu vyao vya Taurati vimesema. Na kadhalika inasema aya nyingine, qul aminu au la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna lil adqani sujada. Tumesoma juzi katika nini, sura Isra, anasema kuambia Makureshi, sema Muhammad, waambie aminu au la tu'minu, nataka kuamini, aminini, hamtaki zenu, mmeniita sadiq, mmeniita al-amin, mlikuwa mkinipa umbele katika mambo kadha wa kadha, leo mnakwenda kinyume na hali, mnajua haki na mnataka kufuata, lakini aminini msiamini, hali zenu. Innal ladhina utul ilma min qablihi, wale waliopewa ilmu wakafuata Taurata kabla yake, kabla hii Qur'ani, idha yutla alaihim, wanaposomewa Qur'ani wakasikia haki, basi nini, yakhiruna liladhqani sujada, wanaanguka hujitupa chini wakasujudu. Na katika Nasara pia utaona kwamba watu waliokuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu ni Nasara.
38.
Ikiwa katika vitabu waliofuata Taurat Mayahudi, au ikiwa wale waliofuata Injili, kwa sababu katika Injili Mwenyezi Mungu anasema, ukitizama katika Surati Al-Maida aya 82 na 83 mwanzo wa juzu ya 7, anasema latajidanna ashadda nasi adawatan lilladhina amanu alyahud, utaona waliokuwa na uadui wa hali ya juu kabisa kwa watu ni wale kwa walioamini ni Mayahudi, walladhina ashraku, na washirikina, walatajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu, na utaona wenye urafiki sana kwa walioamini, alladhina qalu inna nasara, wale waliosema sisi manasara. Kwa nini? Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban, kwa sababu hawa ndani yake wamo nani? Wako miongoni mwao makasisi na wanaita nani wa aina makasisi na ruhban watawa, sijui wanaitaje, sijui wamonaki wanaita hawa waruhban, wa annahum la yastakbirun, hawatakabbar. Lakini haya nasema aya mwanzo ya sura.